Kwa majina anaitwa Dr. Isaya Mwasubila, ni mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Juzi wakati wa ziara na Mheshimiwa Spika wetu, tulifika katika kituo hiki, na kati ya changamoto zilizokuonekana katika kituo hiki ni kuto kuanza kwa huduma, lakini pia kuto kuanza kwa huduma kulitokana na nini? Kutomalizia baadhi ya miundombinu ili kituo hiki ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametujengea kwa kutoa fedha nyingi zaidi ya milioni 500 ambazo zimewekezwa hapo kwa ajili ya kukamilisha kituo hiki cha Itagano. Wananchi wanawiwa sana kituo kianze kutoa huduma. Baadhi ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Spika wetu alitoa maelekezo ni kwamba kituo kianze kutoa huduma kwa haraka sana. Changamoto ilikuwa baadhi ya mafundi ambao walikuwa wanajenga kituo hiki waliacha kuendelea na ujenzi baada ya kuona fedha zimeisha, na hivyo walikuwa wanashindwa kuendelea kumalizia hizi kazi. Lakini pia ilikuwa baadhi ya vifaa tiba ambavyo viletwe kwa ajili ya kutoa huduma za upasuaji vilikuwa bado havijafika, na kwa sasa vifaa hivyo vimeshafika. Ukiona hapa mbele yetu pia mnaona generator. Kwa vifaa zaidi ya 90% ya vifaa vinavyotakiwa kutoa huduma za upasuaji kwa kituo hiki cha Itagano vimeshawasili. Lakini changamoto ilikuwa pia tenki la maji ambayo pia Mheshimiwa Spika mwenyewe aliahidi, na hivi muda si mrefu tutalipokea tenki la maji zaidi ya lita 5,000 ambalo litatusaidia kwa ajili kusaidia kutoa huduma katika kituo hiki. Lakini pia kuna zile kazi ndogo ndogo za umaliziaji. Tuko na mafundi watatu ambao wameshafika tayari, tumekubaliana namna ya kumalizia hizi kazi. Tukifanya kwanza ni kuwapunguzia madeni katika hawa mafundi watatu, na hizi fedha zimetoka katika mapato ya ndani toka halmashauri ya jiji, natolewa milioni 20,184,000. Hizi zitalipa madeni yaliyokuwa yamesalia, lakini pia zitamalizia kazi zilizokuwa zimesalia, ambayo ni pamoja pia na ununuzi wa vifaa tiba, ununuzi wa vifaa vya umaliziaji. Kwa hiyo tuhakikishie wananchi, lakini pia tumhakikishie Mheshimiwa Spika wetu kwamba ndani ya mwezi mmoja hiki kituo tutakuwa tumeshakikamilisha. Tulimwahidi ndani ya miezi miwili, lakini baada ya kupata fedha na uhakika wa kazi ambazo sasa zitaendelea hapa katika kituo chetu cha Itagano, ndani ya mwezi mmoja toka tumeanza kutoa huduma za upasuaji. Kwa hapa tunaendelea kujipanga na watumishi, kuongeza idadi ya watumishi kwa sababu madaktari hawatoshi. Tutaongeza pia kwa kufanya msawazo wa kuwachukua baadhi ya madaktari ambao wana ujuzi mzuri kuja hapa kusaidia na madaktari wachache ambao wapo katika kituo hiki. Kwa wananchi wetu wa Itagano, muwe na subira, ndani ya mwezi mmoja tutaanza kunufaika na hizi huduma ambazo Mheshimiwa Rais ametujengea kituo hapa cha Itagano. Hii ni fedha za mradi wa tozo ambazo ikikamilika kwa wana Itagano, basi watakuwa pia wameondokana na usumbufu ambao walikuwa wanafuata huduma umbali mrefu. Kutoka hapa kwenda kituo cha afya Rwanda ni mbali, lakini kwenda hospitali zetu kubwa kama hospitali ya mkoa na hospitali za Igawilo na hospitali za rufaa za kanda Mbeya ni mbali sana. Kwa sasa baada ya kuanza kutoa huduma katika kituo hiki, wananchi wetu wa Itagano watakuwa wameondokana na adha ya usumbufu kwenda kupata huduma hizi za upasuaji umbali mrefu. Kwa haya ambayo nimeona niyaseme kwamba tumekuja na nimetuma kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ili niweze kuwasilisha kila ambacho spika wetu alitoa maelekezo na utekelezaji, ndio hii hatua ambazo nimezieleza katika hapa mbele yenu.
Majina naitwa John Mboya, ni afisa tarafa Sisimba. Nilipo ninamwakilisha mkuu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa Beno Malisa, ambaye mara zote amekuwa akituagiza tushiriki kwenye shughuli mbalimbali za Daktari Tulia Ackson, mbunge na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jimbo letu la Mbeya mjini. Siku ya leo nimeshiriki, ni siku njema kwetu sisi wanatarafa ya Sisimba, kata Itagano, kwa Mheshimiwa mbunge wetu kwa mapenzi ya dhati, siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 kupitia ziara yake ya kawaida jimboni aliahidi atatuletea tanki la maji katika kituo chetu cha afya. Kwa hiyo siku ya leo, kwa sababu mheshimiwa mbunge wetu kimsingi yeye haishi tu kuahidi, pia anatekeleza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumpongeza, lakini pia kumshukuru Kwa kuendelea kutekeleza yale ambayo anayoyaahidi. Kwetu amekuwa akitugusa kwenye mambo mbalimbali, elimu, na leo hii pia ametugusa kwenye masuala ya afya. Lakini vile vile siku ya tarehe 1 Mheshimiwa mbunge alitoa agizo kwa ajili ya umaliziaji wa kituo hichi cha afya, na leo nadhani mmeona mkurugenzi wetu wa jiji Kaka John Nchimbi kupitia CMO wetu wa jiji tayari ametekeleza agizo lile kwa kutoa hela kiasi zaidi ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa kituo chetu cha afya. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nitumie fursa hii kuwaomba wanakata ya Itagano kutunza eneo letu la kituo cha afya, na miradi hii na mradi huu utakapokuwa unamaliziwa, basi vifaa vitakapofika, sisi au wao kama wananchi wa kata ya Itagano waweze kuwa sehemu ya ulinzi wa vifaa hivi. Lakini vile vile mradi ukikamilika, basi tutumie fursa hiyo pia kuelezea yale mazuri yanayofanywa na Daktari Tulia Ackson kwa wananchi wenzetu au wakata jirani, kwamba mheshimiwa mbunge wetu tulipompa dhamana ya kuwa mbunge wetu alituahidi, lakini anaendelea kutekeleza, na kitu kimojawapo ni kituo chetu hichi cha afya. Tujivunie kuwa naye, lakini vile vile tujivunie pia kufanyika haya chini ya uongozi wa awamu ya 6 wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitumie pia fursa hii kuwaomba wanaitagano kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, lakini vile vile tuna Mheshimiwa mkuu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera.
Naitwa Adi Kalinjila, natoka idara ya habari na mawasiliano, taasisi ya Tulia Trust. Leo tupo hapa kituo cha afya Itagano kutekeleza agizo ambalo ametuagiza tuje tutekeleze kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi yetu ya Tulia Trust, ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Akiwa kwenye ziara yake ya kawaida bungeni jimboni, aliahidi kwenye kituo hichi kuja kuleta matenki mawili ya maji kwa ajili ya kuhifadhia maji ili shughuli zinazoendelea kwenye kituo hiki cha afya ziendelee vizuri, na leo tumekuja kukabidhi matenki hayo mawili. Lakini vile vile ametuagiza pia tuje na miti 10 ya matunda katika kuhakikisha kwamba pia mazingira ya eneo hili la kituo cha afya yawe mazuri zaidi. Alituagiza tuje tupande miti hiyo 10 ili kuweka mazingira kuwa mazuri, lakini miti hiyo pia ni ya matunda, kwa hiyo itasaidia kwa wale wakazi wa maeneo haya pamoja na wahudumu wa eneo hili. Kwa hiyo tumefanya mambo yote hayo na tunawashukuru viongozi wa eneo hili kwa kutupokea vizuri, lakini pia kupokea tenki hili ambalo mheshimiwa amekuja kutekeleza ahadi yake, lakini vile vile kutuahidi kwamba watayatumia vizuri katika kuhakikisha kwamba huduma wanazozitoa basi zinatolewa vizuri bila kuwa na changamoto yoyote, lakini pia kuilinda miti hii ili iendelee kupendezesha maeneo yetu na pengine kuwasaidia wakazi wa maeneo haya. Kwa hiyo pia tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo tumeona shughuli zikiendelea hapa kwenye kituo cha afya. Inaonyesha namna ambavyo pia watendaji wanawajali wananchi wa maeneo haya.
Kwa majina naitwa Yuda Aaron Sikawenga, ndo diwani wa kata Itagano. Kwanza kabisa ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Vile vile nishukuru kwa kupewa generator ambalo sasa hili litatusaidia pale umeme ambapo utakatika, lakini baada ya kukatika sasa umeme, ili generator nafikiri itajilipua na kupata umeme wa moja kwa moja. Tunashukuru sana serikali. Lakini jambo la pili nishukuru kwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia matenki mawili yenye thamani ya milioni 3. Ninashukuru sana. Niahidi tu kwamba kwa niaba ya wananchi wa kata Itagano tunamshukuru sana tena sana. Lakini mbali na hivi kuna vifaa tiba ambavyo vimekuja na muda sio mrefu nafikiri kazi itaanza ya upasuaji kwa matibabu yote ambayo yatatakiwa, yani yale ya kiwango cha kituo cha afya yataanza muda sio mrefu. Lakini baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba mimi ni mwahidi tu kwamba wanaitagano wanashukuru sana tena sana. Zawadi yao nafikiri ni 2025 kuweza kumpa kura zote za ndio. Asante sana.